Na ningependa sana ikiwapendeza, kama itawapendeza, vitabu hivi mngevitumia kupata mawazo mazuri, tutengeneze kitabu kiwe cha kitoke hapa kwamba iwe kumbukumbu, wanafunzi fulani walifanya jambo fulani tukapata kitabu. Unajua hii hata wanafunzi wenyewe ukipitwa sema na mimi niwahi kushiriki hili jambo, mimi ni sehemu ya jambo hili. Walimu kwenye zama zetu, hata ikija kuzeeka, maana watu tunapita lakini maandiko yanabaki. Unaweza hata tunatembea mkongojo, hichi kitabu niliandika mimi. Unajua ni heshima kubwa sana. Neno lako moja liko pale. Ni heshima zaidi ya tunavyozungumza, lakini likipata kibali nitashukuru. Kwa hiyo hilo nadhani ni pendekezo langu, lakini wakati huo huo ninyi kama waandishi sasa, vitabu hivi mlivyoviandika, ningependa mimi kama miongoni mwa waandishi wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania, vitabu vyangu ambavyo nimeviandika, ukienda kwenye stationery kubwa zote Tanzania utavikuta. Ukienda kwenye maktaba ya taifa vitabu vyangu navikuta. Sio kila kitabu utakachokikuta mtaani utakikuta kwenye maktaba ya taifa, hapana. Ila vitabu hivi nilivyokutajia vilivyoandikwa na Dr. Hery Sanga unavikuta. Natamani kuona mwingine anayefuata kuwa mwandishi bora ni wewe. Tunavikuta vitabu kwenye maktaba ya taifa. Hii iwe chachu kwamba kwa nini nisiwe na mimi ni miongoni mwa walioandika vitabu bora? Kwa sababu mawazo ulio nayo ni mengi na ni mazuri.